Mara saba.
Very true. Kweli kabisa.
That is biblical. Hallelujah.
Amen.
Ile upepo mliofukuza moja linakuja na wengine saba. Hata likija kama malaika wa nuru, hiyo sio nuru.
Amen.
That's why niliwaambia angalia, just remember how they went. And when they come back, just remind yourself what did they do before they left.
Oh, Jesus.
If they come back, they are coming in which capacity? Unajua akirudi atakaa nyuma ndio. Alafu anaanza kufanya uinjilisti kwa mama.
Yeah.
Ambia tu mchungaji anirudishe. Nimekaa sana. Kwa nini nakwambia utoka afu rudi umesema nimekaa sana? Sasa kwa miaka uliotoka, uliokaa hapo ukatoka ndio unarudi unaanza kusema umekaa sana. Mtaniita mwendawazimu tu lakini nitakuwa na nena hayo. Kwa maana watu wanasema huyu anafika kiwanga anararua. Naambia mimi sina haja na kupombeleza pale watu utanipeleka mbinguni. So acha nikwambie ukweli.
Amen.
If you don't want to change, you will perish.
Very true.
Bwana asifiwe.
Baba.
Usithubutu kurejesha mtu aliyeanguka mtie madhabahuni.
Amen.
That's a big mistake. Na hata yenye Mungu haruhusu. Shetani alipotupwa, let me give you this. Hata nimalize sasa, sitaendelea hapo kwa maana I'll be eating your time. Na mkenya bino mukharume chisenti. Kwanza mukharushanga fungu la 10 tako mumwini. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema kazi inatuma fungu la 10 na wapa kitabu. Kinaenda kwa kanisa.
Kanisa.
Alafu kila kanisa inafuatilia, inasaidia. Na any topic mnahitaji, chenye mtataka, chenye mnahitaji huwa mnakuwa na uzito, you just tell me. Nawaambia nina library kwa kichwa. Vile wao huwa wanasema ya military iko hapo. Kuna kwa hii kichwa kumejaa philosophy ya military, kumejaa SDA, kumejaa Mormons, kumejaa evangelist, kumejaa evangelical ministers, ministry. Na tukichanganya hizi sote tukiweka pamoja, moto usipowaka kuna kasoro. Any area you want, just let me know. Bwana asifiwe.
Amen.
Any topic you want. Nimeweka about single parents hapa. Kuna single parents. Iko kwa kila kitabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ubuno mtu yali mayino sana omusecheta sanya kakula rena atumpei. Who told you?
Mm.
Nimeweka paka prominent people, very powerful people wenye walitumika na they were single, including Paul.
Mm. Mm.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alafu naambia mtu wewe, hata kama una kipawa, wewe hauna mwanamke hautahudumu. Who are you?
No, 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 no.
Mbona kijana awe ndiye afanye? Tuliambiwa sisi hivyo.
Amen.
Tulikuwa tunafanya uinjilisti na huyu mchungaji.
Amen.
Tukaenda mahali akaniambia, papa, tuko tunaenda lakini ninaona taa yako inawaka very bright kunishinda mimi.
Mm. Mm. Imeniruka.
Akasema imeniruka. Alisema, akasema hii yako imeniruka mbali.
Mm. Mm.
Na tulikuwa wainjilisti.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akaniambia nimeona lazima tu ndakuche chini yako.
Mm.
Hii taa yako imenishinda.
Mm. Imeniruka.
Joy akasema papa, hii ni moto, hii ni moto.
Mm. Imeruka. Mm. Mm.
Nikamwambia, ha?
Mm.
Mimi niko tu chini yako. Akasema hapana.
Mm.
Hii tumeona imetushinda sisi.
Imeniruka.
But God works.
Mm.
Na imefanya sitawahi wasahau because waliniweka, walinisunguka all that time.
Amen.
Haya makanisa kufunguka, walinisunguka.
Mm. Mm.
They prayed with me, we prayed together.
Amen.
Makanisa Mount Elgon ilikuwa naenda na baiskeli from Kimwaka naenda kufungua kanisa juu ya mlima.
Mm. Mm.
Waliniombea na wachukua tunaenda.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nimetaka niwaambie, unaposimama katika ile neno la Mungu, hao maadui watapanga vita.
Mm. Mm.
Hao maadui watatafuta mbinu.
Mm.
Wengine watatumia hata watu wenye hawajaokoka kuua maono yako.
Mm. Amen.
Wataanza na kuua mapato yako.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unakolanga biashara, nibaanza kupa kama teremu biashara vyo.
Mm.
Wanataka ushi?
Ushindwe.
Na wakifanya hivyo watachifanya marafiki, watatuma. Even some people will buy other people to bring you down.
Mm.
Mtu wa sana pastor bana ali na sino simpende church record.
Apostle, you know now. Nabo banono khaikhurumikhe nomanye olaba nende bamayi bane bali so close nende kiongozi. Bandu balacha khuteka bamayi nyara sebalaba bamayi ta, balaruma besisicha.
Amen.
That's how Satan works.
Yeah.
He uses opposite sex. Atatumia roho wa uzinzi.
Mm.
Na anajua mwanamke anaposhikwa na ile roho wa uzinzi anapoteza ufahamu. Wengi. Because that's a different realm. Kuna mwandishi mmoja maarufu sana aliniuliza, akaniambia na mimi ati mimi nimekuwa katika ndoa mara 5. Ndio nikaweka kitabu kwa Facebook, kaambia kuna wale waliuliza Yesu swali.
Yeah.
Huyu alikuwa na wanaume 7 na wamekufa wote.
Eh.
Amen.
Sasa siku ya kiyama bwana wake halali atakuwa wa nani?
Atakuwa ni wana.
Mm.
Kaambia it is different.
Mm.
Mpaka Yesu akajibu akasema hawa watu wamekosa kufahamu neno la Mungu
La Mungu.
na hawajui akili na mawazo ya Mungu.
Amen.
Wakasema kufuatana na mawazo ya Mungu kule hakuna mwanamke na mwanaume, kule ni malaika.
Na mwanaume wote wote wako sawa.
Why? Hii mwili inayotenda dhambi itabaki kwa udongo, itarudia udongo.
Udongo.
I think hiyo ni mifupa, na hata si nikiambia wengine wataenda kutoa ushuhuda tofauti. That is a deep spiritual revelation. Na manabii wengi wakifika hiyo kiwango huwa wanaanguka. Mormons walianguka walipofunuliwa to that level. Walipotambua vya hapa vinaenda kupaki hapa, they start to mess with flesh. Nafikiri mnanipata?
Amen.
And that is how Jesus interpreted that verse. Maole mama.
Amen.
All prophetic churches, prophetic ministries, wakipata ufunuo mwingine wanaanguka, wanakosa kuutumia, wanakosa kujua kuna matunda ya Roho, wakakosa kujua pia unamwagilia maji, wakakosa kujua kinachoua vipawa ni nini, na wanajua.
Amen. Amen.
Nimejaribu kutafsiri tu spiritual warfare. Nilikuwa nimeimaliza, nimefikiri niseme tu na nimalize.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Spiritual warfare at its core refers to the Christian continuation struggling against the world, flesh and the devil, as they oppose his or her obedience. It opposes what? Obedience. Mtu hawezi tii. Unabona okambila mtu nekesuta kumurwe. The flesh. Ni mwili umemuweka katika hicho kiwango cha kiburi.
Cha kiburi.
Unabona omukhasi nomusecha ola khuextendia khuwanana chingumi. Flesh. Hallelujah.
Hallelujah.
Ali musecha kanja khwibona ali sasa musecha omunju muno. Mukhasi nali nempelekela. Why can't you control your anger? So wikholakho omusima khubona nga chingumi chibakho. Naso winyakho warekukha. Mai. Nanywe
Amendment is allowed. Amendment is allowed.
Simfanye hivyo jamani. Amen. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Unajua sasa baba labda alitupa hii mawe kwanza aone kama watoto wata react aje. Amen. Bwana asifiwe. Sasa lazima watupe mawe kwanza ndio waone ya kwamba wataona kama
Amen.
Ni mzito ama wanyepesi?
ni mzito ama nyepesi. Amen. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu mama wetu Anna amesema kwamba mwezi mwezi.
Amen.
Enye baza khulu mwenye mwakilo kumwezi.
Wacha wachangie tu waone maneno ya mwezi hiyo.
Tuone, nataka tuchangie, tumeweka hii mambo kwenye meza. Amen. Bwana asifiwe. Ili tutengeneze hii minute vizuri ili mambo itufikie haraka.
Mwezi moja uishe.
Karibu mama.
Tunyamaze, tunyamaze, tunyamaze mama nani?
Basi
Sisi tuandike.
wanachatilia wengine.
Hapana.
Babakhesiani mirembe,
Amen.
Amen.
muli balamu?
Amina.
Esese nenya khuloma likhuwa lino. Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeshukuru kwa sababu tumekuja sisi wote, tumekaa sawasawa, tumekunywa soda, kwa mama wetu. Sikali kario.
Amen.
Site yoyote nataka kusema hii jambo kwa ajili kusekendi maneno ya mama. Yes, afu.
Afume sana.
Lakini kuna makanisa mengi kabisa ichajengwa, ichanunuliwa viwanja. Mala nono nololela khumiesi kitaru khucha. Bali khumwaka khenga khataru. Abundu bwene nendola kuli kumusiko khubashiriki. Yes, afu.
Amen.
Aswa site ngefwe viongozi khukenda na khulolela chikanisa, mundu akhureba ne ekanisa yenywe mission eli masikini aina sina. Swabone kamakhuwa. Aswa site mimi ni mwesi kuwa mwaka kuwele. Nilifungua kanisa mahali ambaye inaitwa Matisi, wamekaa katika rent kwa muda. Mala sibande bali khukhola khuriena khwarura murendi. Kitu ya maana tutoe pesa aende huko. Sikali kario. Baada ya kutoa mara khubone mbo eyeyo nga balamayo khulacha waye. Yesu afume sana. Katika viongozi ambao wamekalia kikao hiki, nataka nimtie moyo. Muone hii ndani ya jambo kama haya. Omwezi mara tatu elikasi isironi.
Kumwaka mara kumwaka.
Khubera viongozi bakalimo bashiriki bali nende kamakhuwa bali khane mission eli masikini niyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nono khwenya khuchenje chinganakana. Twende tukafundishe watu kujua kutoa. Mara bakhanja khurusia, khwanje khumeneja chikanisa chino kuchenga na kuwanunulia viwanja vyao. So wabone, nono aba khulowechanga church recorder wefu kama nimbo sisi tuko na umoja, tunaweza kuchenga. Sikali kario, yani kube viongozi ambao mmekuwa na upendo, watulivu, wanyenyekevu.
Amen.
Mala khubona mbo chikanisa chino chosi khumbakha. Aswa site ngesese nama wande ne wakhura abundu khukhamenya murendi mwaka sina. Yes afu.
Amen.
Simwabona oli busiro nibwo. Aswa site nga mayi kakhale nimeenda kule. Mayi kekhala sa khwitiki khwewe. Simwabona oli kumusiko. Naye kwa katika imani yake anajitoa akitoa hiyo meriko yake.
Amen.
Yes afu.
Mm.
Nono chairman
Asante.
na kamati yako waanze kuangalia tunafanyaje.
Asante.
Hii makanisa yote tutoe watu kwa rendi, tutoe watu kwa miti, tujenge makanisa.
Amen.
Simwabone mai tikono welitoni kakhalo mali anataka title deed. Vindu vikali. Nono tusipokuwa na imani na umoja, ibindu binaweza kucha khunyola ta. Mala bandu bandi bacha khumanya abundu abandu masikini sana. Yes afu. Nono khwenya khurusiamo bumasikini kila mmoja buli mundu. Mala khumenya khuli khulolela so wiboyo mbosa kiongozi ta. Mala khwanje khuwenua chikanisa chefu chino. Na aibu chisoni chikhole chiriena
Chiweo.
Yirukhe.
chiweo. Yes afu.
Amen.
Na nataka kuomba church record. Kuanzia siku ya leo kwenda mbele, fundisha bandu babende umoja nende busimi, wajue kutoa na kujenga na kuunganisha watu wakae katika imani. Mapishano makali ya shetani ambayo kuwako efo kwa kucha chemukholile yeye. Sikali kario na khwakhambana khurio tutakuwa kazi rahisi sana.
Amen.
Yes afu.
Baba.
Khwendo mande khubera mbo ekanisa ili amakemanani. Kuna nende viongozi ambao wamekuwa kando na neno la Mungu. Bolera abundu babali Church of Christ na assembly ya Lutacho haina pesa. Ichefo kuna chisiri.
Shilingi.
So abone mara ba confuse bandu noleza hata tikoni ameenda njia saa zingine okundi namna hii. None ndo man saa chino tumekuja katika kamati ya kutosha. Khube nende mwelekeo kumulayi nende msimamo kumulayi nende mipango kimilayi. Mara khuimisie mission yefwe nende church recorder wefwe ino na viongozi bewe bano ubone mbo tumesimama katika upendo.
Amen.
Sikali kario.
Amen.
Nasema Mungu wa amani ambariki, khube ni mafikiri kali kamalayi. Yes afu.
Amen.
Na mkiona mtu anasumbua kanisa church record na viongozi, huyo mtu afadhali mtupilie mbali, kwa sababu analeta picha mbaya.
Picha mbaya.
Simwabone khulumali ba maskini sibali ta.
Mm.
Masa khulichanga sakhufwaranga.
Mm.
Yes afu. Sikali kario. Nono khwambana khwama Trans Nzoia mpaka Mumias mpaka Mount Elgon. Mala khubone bala babefwe nani na makanisa yetu tuchenge.
Amen.
Lilondakho viongozi chirende khurusiewo bandu banyole biwanja. Mwawulile mwa mwenya chairman wakae tu kwa rent.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Nomba ese nende shida ndala.
Ila abundu mundu ama yeye ni kiongozi ndio. Mala khwenya khuba nende vile ametoa hapa, atakununulia kiwanja hapa hapana. Wabone.
Mchungaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nikiona hii merry go round ni kama kwenda mahali kujuana. Kile nafanya niseme hivyo ni kwa sababu niliposikia venye imesomeka venye ilikuwa huko, ilikuwa kwa
Bwai.
nikiona ile pesa ambayo tulitoa elfu kumi na ngapi?
14.
14. Siwezi sema mimi kama sikataa ati mkikuja mnaniletea 14 itanisaidia mahali. Hiyo ni pesa tu kidogo. Kwa hivyo merry go round ni kama tu kufanya nini?
Kujuana.
Kujuana tu. Na tukisema kwamba hiyo merry go round tuwekee mzigo, tutapatia wazee kazi ngumu. Ati hiyo merry go round kuna makanisa kwa rindu tutaitoa, sio rahisi. Ni tufungue maono. Hii ilikuwa tu mwanzo ili tujuane kama
Tujuane
Members.
watu wa ministry moja. Sasa tufungue mawazo. Namba 2, kuwa mchungaji ni kazi ngumu. Unajua mimi nikaa karibu na mtu anafuatilia mtu. Nilikuwa nafuatilia kanisa ya Kimwanga ilienda aje. Nikasikia kwamba hiyo kanisa ya Kimwanga ndio ilikuwa plot ambayo baba yetu alikuwa aishi. Akapeana kama kwa kanisa, akaenda kaa wapi? Kwa rento. Hiyo ndio mzigo mchungaji anafanya nini? Anabeba. So kuwa mchungaji sio rahisi. Kile mimi ningependa kusema ni kwamba tutafute kitu. Kuna mambo matatu tulikuwa tumesema tuchangie. Ilikuwa seminar, merry go round na welfare.
na welfare.
Yes.
Kile kitu mimi na suggest sana tuangalie seminars.
Yes.
Kwa sababu seminars watu wakifundishana wanafunguka mawazo.
Yes.
Kanisa huijengwi na mission. Kanisa inajengwa na washiriki kama wako wakifundi. Bwana asifiwe. Si mwanaume tu mmoja anajenga plot na anamaliza. Ama nyumba bungalow na anamaliza. What about washiriki wakiwa wamekusanyika pamoja na wewe waaminifu? Kile ambayo imekuwa shida katika makanisa mengi ya Pentecost, makanisa wakati wanaanza kuchanga pesa, wanachanga ifika mahali pesa
Yes.
Nako.
inakuliwa. Na nimekuwa nikifuatilia sana management ya Catholics ama ACK. Hao watu wako very strict upande wa pesa. That's why unaona wanajenga makanisa makubwa. Hiyo makanisa hata ukifuatilia unaweza fikiria kwamba hizo pesa zimetoka nje. Ni masadaka zao yenye wanatoa. Kama sisi Church of Christ, kama tunataka kuinuka na tuende mbali na hata mahali hapa panuke, ni watu wa hapa ndio wataweka maono. So hii ilikuwa ni kuanza kujuana. Sasa kitu tukiendelea tunasema kwamba kama vile tunasema tunataka kwenda Lwani, kama tulikuwa huko Buai. Tunapanga tunataka kwenda Buai. Sasa Buai wanakuwa pia na mpango mzuri mzuri. Tuko na shida ya rent. Tuko na shida ya kujenga kanisa. Tunaweza fanya nini kitu ndio ifanye nini? Because 12,000 ama hata 20,000 hakuna kitu inaweza fanya.
Even 50.
Ni vile tu tumekuja tu kutembeleana. So tutengeneze seminars, tukae tufundishane, Bwana atufungue mawazo, ndio huduma itafanya nini?
Yes. Yes. Itainuka.
Itainuka. Kwa sababu mimi najua huduma bila pesa hakuna mahali inaenda.
Yes.
Na hata ukisikia ati mission maskini, hakuna mission maskini. Sisi ndio tunafanya mission iwe tajiri. Kama hatutoi fungu la 10, wewe unafikiri itatajirika? Utakuta hata maybe hiyo 1000 kuna kanisa haijafanya nini?
Ijatoa?
Haijatoa na iko.
Iko.
Na tunasema ni mmoja wetu. So katika semina tutasaidiana na Bwana atatufungua nini? Mawazo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi hii ni mwaka wa pili mimi nilikuwa Western. Mimi nimelelewa Masaini na kuna mambo mengi nimesoma, nimepitia ministry mingi. Kuna mambo mengi nimeona. So Bwana akitupatia neema, kuna mambo nafaa tufanye nini? Tuangalie kiupana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa kama hii ili ipanuke ni maono ya hapa. Sasa sisi tukikuja tunakuja tu kuboost.
Kuboost.
Lakini katika seminar, tukikutana katika seminars, tufundishane.
Yes.
Mawazo itafanya nini?
Itapanuka.
Itapanuka.
Yes.
Na kuna njia moja ya watu kutofaulu, ni watu kutopenda kufundishwa.
Yes.
Watu wako very busy. Watu ni wajuaji. Hakuna mahali watu wataenda. So kile mimi ninaomba Bwana tusaidie venye tumeanza hii kujuana. So tusichukue merry go round tuwekee vikwazo yote.
Yes.
Bwana asifiwe. Hii merry go round
Amen.
Ya
ni kama tu sukari umefanya nini? Umepewa.
apeki.
So kuna siku tumekuwa, ngoja nikumbuke niongee vizuri. Assembly yetu ya Kanduyi, kuna pesa watu wanatoa. Kama kanisa tuko kanisa tano. Tunatoa 2,000 tukuja kanisani. Na mimi nikafurahia, ilipofika kwangu, maana mimi.